La, hey. Salala, hey. Kasipul hoi. Kasipul hoi. Hivi ndio mnakuanga kwa mikutano? Hii ni mkutano ya kina mama. Mnakuanga wengi hivi? Mnakujanga kwa wingi namna hii? Ama hii ni safari hii peke yake? Mnakuanga hivi? Nyinyi nyote mmekuja leo kwa sababu ya shughuli ya leo. Niko na swali. Niko na swali. Huyu mama ambaye amepanga mkutano wa leo, Governor Gladys Wanga, ndiye amepanga hii maneno yote? Ndiye, ni yeye ama si yeye? Ni yeye amepanga namna hii? Kwa hivyo huyu Gladys ni fire. Huyu Gladys ni fire. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Mutashirikiana na yeye kwenda mbele. Unajua huyu Gladys sasa ndiye national chairperson wa ODM. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Ni two term si two term? Ni two term si two term? Wacha nione wale wanasema two term, two term, two term, two term. Oh my God. Hey! Mimi nauliza hivi. Jothurwa untie? Jothurwa umor? Jothurwa oil? Nyasaye ber. Seche te. Mimi nawauliza hivi, mimi nawauliza hivi. Jothurwa, nawauliza hivi. Vile mheshimiwa mzee wetu amepumzika, Mheshimiwa Party Leader Raila Odinga, sasa ameacha chama chetu cha ODM ambacho sasa iko ni chama ambayo sasa iko kwa broad based government. Ameacha mikononi mwa party leader mpya Oburu Oginga. Mutaendelea kumshikilia mkono? Oburu Oginga aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Akisaidiana na hawa viongozi wengine, Chairperson Gladys Wanga, si ako pale na ile timu kubwa ambayo tuko naye kwa serikali, John Mbadi, Opiyo Wandayi, Raymond Omollo. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tutaendelea kushikilia broad based government. Tutaendelea kushikilia broad based government. Chama chetu cha UDA tukiongozwa na Rais Ruto na chama chetu cha ODM kwa broad based kikiongozwa na Oburu Oginga. Tuendelee tusiendelee? Na kwa hiyo broad based mumekubalia gavana wetu akuwe pale. Ni kweli si kweli? Gavana Wanga akae pale, John Mbadi akae pale, Opiyo Wandayi akae pale, Raymond Omollo akae pale, Opondo Kaluma akae pale. Huyu mama wetu ambaye ni MP wa Rangwe akae pale, MPs wetu wakae pale. Wangapi wako kwa broad based government hapa nione jameni? Maneno ya leo ni maneno machache, kwa sababu tumekuja hapa kwa sababu ya empowerment ya akina mama wetu. Akina mama hoi! Akina mama hoi! Unajua akina mama ndio wanashikilia jamii zetu. Akina mama ndio wanashikilia familia zetu. Biashara yao ndogo ndogo ndio inasaidia familia. Chakula inapatikana, watoto wanasoma, wamama wanajua kutumia pesa yao kwa manufaa ya familia kwa ujumla. Ni kweli si kweli? Wamama ni fire si fire? Wamama ni noma si noma? Wacha nione salamu ya akina mama jamani. Kwa hivyo vile tumekuja hapa, hatutaki kusema mambo mengi, tunataka tufanye empowerment ya kina mama. Na kwa hivyo viongozi wote ambao watakuja hapa, Mimi tawaruhusu mtusalamie, mkimaliza kutusalamia mnatoa pesa, akina mama ndio wapate empowerment. Ama mnasemaje akina mama? Mnakubali hiyo? Tuende na hiyo barabara. Kiongozi akikuja hapa anaongea salamu dakika 2, dakika ile ingine anatoa pesa, alafu tunaweka empowerment ya kina mama. Mumekubali tuende namna hiyo? Tuende namna hiyo. Kabla sijaanza hiyo shughuli, mniruhusu tu niseme mambo mawili. Ya kwanza ni kwamba serikali ambaye ni serikali ya broad based, ambayo sasa iko na chama cha UDA, iko na vyama vingine vya Kenya Kwanza na iko na ODM. Sasa tumesikizana ya kwamba wakati huu tutumie katika maendeleo ya kuinua wananchi, tuwachane na siasa ambazo hazina msingi. Siku ya siasa itafika 2027. Na ndio nikiwa hapa nataka niseme hivi sasa, mliona last year kwa sababu ya broad based tulikuja hapa Homa Bay Town, na kwa sababu siku ya mashujaa tulifanya hapa Homa Bay Town. Uliona tukilitengeneza barabara, tukaweka vitu vingi pale Homa Bay Town, lakini kuna program nyingine nyingi katika Homa Bay County. Nataka niseme hivi tunavyoongea, ile stima ambayo inawekwa hapa Homa Bay County ni ya shilingi bilioni 2 ambayo inatumika kuwekea wananchi zaidi ya 26,000 manyumba ambayo yanawekwa stima saa hii hapa Homa Bay County ni manyumba 26,000 kwa gharama ya shilingi bilioni 2. Rais Ruto na broad based government tumesema safari hii wakati Kenya ingine inaendelea, hata Homa Bay iendelee, kwa sababu Homa Bay ni Kenya. Kweli si kweli jameni? Tuendelee kuweka stima, tuendelee kuweka stima. Ya pili, zile barabara zilikuwa zimekwama. Mnajua rais ametangaza sasa tumepata pesa ya kufufua barabara zote ambazo zilikwama miaka 6, miaka 7 iliyopita, ili tukamilishe na tujenge barabara mpya. Na mimi nitarudi hapa kusaidia kuanzisha barabara zetu hapa Homa Bay County na hapa Kasipul. Kasipul hoye! Kasipul hoye! Mnajua ya kwamba tumewekeza pesa katika mambo ya ujenzi wa masoko hapa Homa Bay County. Ukihesabu ile pesa ambayo imetumika saa hii katika projects za affordable housing, projects ya kujenga masoko ni shilingi bilioni 15.8 hapa Homa Bay County, ikiwemo hapa Kasipul constituency. The government has invested 15.8 billion shillings within Homa Bay County to build fresh produce markets, to build fish markets, to build affordable housing projects, and to build hostels for our tertiary institutions, including TTIs and KMTCs here in Homa Bay County. Tuendelee na hiyo kazi, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? 15.8 billion shillings under affordable housing, markets, hostels program. We have put 2 billion shillings for electricity in Homa Bay County. We are going to put close to 8.5 billion shillings for roads in Homa Bay County, including our roads here in Kasipul. Watu wa Kasipul, mnataka tuendelee na mambo ya maendeleo? Tujenge barabara, tuweke stima, tuweke fish market, tuweke market ya fresh produce. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wale ambao wanatuleta katika mambo ya siasa, ukiwaona waambie mambo bado, mambo bado, mambo bado. Wawache kimbelembele, wawache kiherehere, wawache perepere. Siku ya siasa inakuja, 2027 itakuja. Ikikuja hiyo siku, kila mtu atatoa rekodi yake ya maendeleo. Rais Ruto Akituongoza, captain wetu akituongoza Rais Ruto, tukisaidiana na viongozi wote wa broad based, hao watu wako na kimbelembele saa hii ya siasa wataona siku mrefu, nakwambia. Si wataona fire, si wataona fire, si wataona fire. Mimi naona watu wakizunguka hapa wakipiga kelele. Siku ya kampeni bado ikifika, tutavalia njuga hiyo kazi, na hakuna wa kushindana kwa sisi, hakuna mtu wa kushindana na sisi, kwa sababu sisi tuko na ajenda ya maendeleo, tuko na rekodi ya ile stima tutakuwa tumeweka, ile masoko tutakuwa tumejenga, zile barabara tutakuwa tumekamilisha. Wao wengine watakuja na waeleze walifanya nini siku ile walikuwa na viti kubwa katika serikali. Ni kweli si kweli? Mumeona hao watu kufanyia akina mama empowerment hapa Kasipul? Mumeona wakikuja kusaidia vijana? Si watakuja na perepere siku ya siasa? Tukutane hapo mbele, wataona fire. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Jambo ya mwisho niseme ya kwamba tumesikizana, mahali kuna candidate wa chama ambacho ni chama cha broad based, sisi zote tunaunga pale, tuna support huyo candidate kama candidate wa broad based. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Jothurwa untie, Jothurwa untie. Kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima ya ule mkataba ambao uliwekwa baina ya Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga kushikanisha UDA na mambo ya kushikanisha UDA kwa broad base pamoja na ODM. Sasa tuko timu moja. Candidate wa ODM hapa Kasipul ndio candidate wetu sisi zote. Sijui kama tumeelewana jameni. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo hapa mtu asikuje hapa kuwadanganya. Mtu asikuje hapa kuwadanganya ate yeye ni wa broad base lakini hayuko na candidate wetu. Candidate wetu ni mmoja na ni huyu kijana ambayo ni Boyd Were ambaye tunasema leo ndiye candidate wetu wa broad base. Huyu Boyd Were anatosha atoshi? Huyu kijana ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni noma si noma? Asanteni sana, thank you very much. So mtu asikuje kuwadanganya hapa jameni. Hii Kasipul candidate wa broad base ni mmoja na anatolewa na chama cha ODM kwa heshima ya baba. Pale Ugunja candidate wa broad base ni mmoja na anatolewa na ODM kwa heshima ya baba. Pale Magarini candidate wa broad base ni mmoja na anatolewa na ODM kwa heshima ya baba. Lakini vile baba walikuwa wameshirikiana na Rais William Ruto, tumesema kule Mbeere North na kule Baringo na kule Banisa na ile sehemu ingine ambayo kuna by election ya Malava, candidate wa UDA ndiye atakuwa candidate wa broad based government, na tutaenda kuwashika mkono tukiwa pamoja. Jothurwa untie, nyinyi mmeamua, nyinyi mmeamua, muko kwa broad based, muko kwa two term, muko kwa two term. Ni two term si two term? Nikisema harambee mnasema two term, mpaka wale watu wa Nairobi wasikie. Harambee, harambee! Jameni, hawa watu watapitia wapi? Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Rais Ruto aendelee ashikilie broad based mpaka huko mbele, tukiwa pamoja, timu moja. Mumesema tushirikiane, mumetupatia viongozi wenu wote tufanye kazi nao. Wacha nione wale wanasema tuendelee namna hiyo, tuendelee namna hiyo. Kasipul hoi!
Kasipul hoi! Bas, kwa sababu siku ya leo ni siku ya kuempower kina mama, mimi nataka sasa tufanye hiyo kazi, na mimi nataka nianze kwa sababu nimeongea. Mimi nifanye ile ambaye ni ya kutoa, kwa sababu gavana wetu pia aliongea atoe. Alafu hao wengine nikikuita hapa unaongea dakika 2 unatoa pesa, ama namna gani? Ndio tumalize mapema. Si tunataka empowerment? Si tunataka empowerment? Wangapi wanataka tufanye empowerment mapema jameni? Bas, mimi kwanza kabisa nimetumwa hapa. Mnajua wakati nilikuwa nimekuja hapa, nimepiga simu kwa watu wawili viongozi wetu, niwaeleze nakuja hapa ndio wajue na wanipatie ruhusa, kwa sababu mimi ni mtu ya kuheshimu viongozi, ama namna gani? Kwa hivyo nimepigia Mheshimiwa Rais simu, nikamwambia naenda kwa watu wake wa Kasipul, watu wa broad based. Akaniuliza kuna nini Kasipul? Nikamwambia kuna empowerment kali kali ya akina mama wa Kasipul imepangwa na Nyasuna Gladys Wanga. Sasa nikauliza rais, sasa niseme nini? Rais akaniambia kwa sababu hao watu wa Kasipul ni watu wangu na ni watu wa broad based, nimeachiwa hao na baba, lazima pia mkono wangu nilete pale akina mama wapate empowerment. Pia rais akaniambia kwa sababu ni rafiki ya watu ya Kasipul, ni rafiki ya viongozi wa Homa Bay, ni rafiki ya Mama Gladys Wanga gavana wetu, atatoa mkono wa support kwa watu kwa Kasipul leo kwa heshima yenu, heshima ya viongozi wenu na heshima ya Mama Gladys Wanga. Mumepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Mnataka kusikia vile rais ametumana? Mnataka kusikia vile rais ametumana? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitangaze? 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 Mnataka nitangaze? Muko serious? Wangapi wanasema tutangaze mambo ya rais? Mbona watu ya Kasipul, mbona mnaniangalia hivi? Kwani mnajua rais ametuma kiasi gani? Mumesikia fununu? Kwani ni 20,000? Ni 100,000? Ni 200,000? 300,000? Mumekataa. 400,000? 700,000? 800,000? Aongeze, aongeze, aongeze. Mumekataa 800. Mumekataa 800. Ifike 900,000. Mumekataa. Aongeze. Hey. Hey. Jodhurwa unche. Jodhurwa omor. Kwani mbona mnawekea mdosi pressure hivi? O, kwa sababu mnampenda. Aongeze. Lazima afikishe milioni. Afikishe milioni. Na apitishe. Mtachukua 1.1, 1.2, 1.3. Mumekataa. Na 1.4. Chukueni 1.5, 1.6, 1.7. Aongeze. Aongeze. Kwa nini? Kwa nini? Eh? Oh. Ate mnasema two term. Ni rais wa two term. Rais Ruto ni rais wa two term. Mnasema ni two term. Wacha nione wale anasema ni two term acheze kama yeye jameni. Oh. Leo mdosi ana bahati. Watu wake wamesema acheze kama yeye. Acheze kama rais wa two term. Rais aongeze asiongeze? Rais wa bottom up. Rais wa bottom up wa two term aongeze.
Mtachukua 1.8, 1.9. Nyinyi watu wa Kasipul, mimi naona nikiendelea kuuliza maswali mtaniweka kwa shida. Wacha nitangaze ile rais amenituma nayo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rais William Ruto amenituma kwa watu wake wa Kasipul, kwa heshima yenu, heshima ya gavana, heshima ya viongozi wenu, na shilingi milioni 5.
Unasema tam, tam, tam. Nikisema tu, unasema tam, tam, tam. Huko nyuma sema tu, 2, 2, 2, hapo mbele sema tu,
Thank you, DJ.
Huko nyuma sema tu, hapo mbele sema tu.